Haleluya, tuombe. Bwana Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, karibu Bwana. Tunapoendea neno hili nzito, twahitaji nguvu zako, twahitaji uwepo wako, twahitaji Roho Mtakatifu awe pamoja na sisi. Niongoze Bwana, ninene mapenzi yako. Najua neno hili ni nzito na mimi binafsi siliwezi, lakini wewe unapokuwa pamoja na mimi ni zaidi ya mwezaji. Nisaidie Baba, nijalie Mungu, nisaidie Bwana, nijalie Baba, ili kwamba niongee yaliyo yako na neno hili lisaidie wana na binti zako mahali popote walipo. Najua uzito wa neno hili, najua ugumu wake, lakini Baba, naomba msaada wako uwe pamoja na mimi. Saidia pia wana na binti zako watakaolisikia hili waweze kulielewa na kuliishi. Uwepo wako tu funike sote, nguvu zako ziwe pamoja na sisi, amani yako itutawale, malaika zako wawe hapa kwa kuendelea kufanya kazi, na Roho Mtakatifu aendelee kutuongoza. Karibu Mwokozi, karibu Baba, naomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu awabariki. Karibuni sana katika neno hili ambalo ni neno ngumu, ambalo ni neno nzito sana, ambalo ni neno la ufunuo, muhuri wa pili, muhuri wa pili, the second seal. My God, my God, my God. Ooh, Holy Spirit, welcome. Tunasoma hapa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 4. Na alipoifungua muhuri ya pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Huo ndio muhuri wa pili. Kama umesikia nikisema muhuri wa pili, ndo huo. Hilo neno hapo ni neno nzito ambalo kulifungua hivi litachukua miezi miwili, na miezi miwili sitoshi. Yaani haya machache ambayo nimesoma hapa ni maneno makubwa mno. Kumbuka hichi ni kitabu cha Ufunuo, na kitabu cha Ufunuo daima kinajaa mambo ya ufunuo. Ndio maana nakualika mpendwa, uwe pamoja na mimi. Bwana akusaidie, Bwana akujalie, ili kwamba katika kusikiliza hili uingie na wewe pia katika ulimwengu wa kiroho, uingie na wewe pia katika ulimwengu wa kiroho. Naomba Bwana akuingize pia katika ulimwengu wa kiroho, uingie katika ulimwengu wa kiroho na udumbukie sana katika kiroho, ili kwamba ulielewe. Hallelujah, hallelujah, glory to God, glory to God. Karibu sasa tuongee kuhusu muhuri wa pili. Muhuri wa pili ambao una siri nzito, ambao una mambo mazito, mambo makubwa. Katika muhuri wa pili, ndugu zangu mpendwa, kuna mambo mazito sana. Karibu. Kama tulivyosoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 4, tumeona hapa katika huu muhuri wa pili ya kwamba kuna farasi mwekundu sana ambaye amepandwa na mtu. My Jesus. Na kuna mwenye uhai ambaye aliita Yohana njoo. Yohana aliposogea, yani muhuri wa pili ni mwenye uhai wa pili. Muhuri wa pili na mwenye uhai wa pili ambaye ameita Yohana njoo. Yohana akaja. Hili tendo la kuita Yohana njoo ni kutoa Yohana katika ulimwengu fulani na kumwingiza katika ulimwengu mwingine. Hii njoo sio njoo ya kawaida, ni njoo ya kutoka katika ulimwengu fulani na kuingia katika ulimwengu fulani. So for you to know what is spoken here, you really need also to go up. Hallelujah. Inabidi nawe pia upande juu, ujue ni nini ambacho Roho Mtakatifu anaongea. Welcome in the name of Jesus Christ. Kwa hiyo Yohana alipoitwa njoo, alichoona Yohana, ameona mnyama mwekundu sana. My God, my Lord, let me read. Na alipofungua muhuri ya pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuondoa amani katika nchi, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Kwa hiyo Yohana alipoitwa na yule mwenye uhai njoo, Yohana alipoenda akaona farasi, farasi mwekundu sana.
Na aliyempanda amepewa kuondoa amani duniani. Katika nchi. Sababu kuna tofauti kati ya ulimwengu, dunia na nchi. Huyu amepewa kuondoa amani katika nchi. Hallelujah. Now let's go. Huyu mpanda farasi wa pili katika muhuri wa pili amewekwa wazi na mwenye uhai wa pili. Yaani huyu mwenye uhai ambaye anaita Yohana njoo, ni nguvu za Mungu ambazo zimeweka wazi nguvu za shetani kwa kanisa lake. In this case, Yohana anawakilisha kanisa na anaitwa njoo ili kwamba Bwana amuonyeshe mambo yatakayotokea ambayo yataliandama kanisa. Kwa hiyo Yohana anapopanda pale anawakilisha wewe na mimi. Na huyu mwenye uhai wa pili anayemuita Yohana ndizo nguvu za Mungu ambazo zinapigana na hizi nguvu za shetani katika kanisa katika wakati huu. Sababu neno la Mungu limepangwa katika wakati, nyakati na majira. Na kila mtumishi amepewa neno lake kwa wakati wake. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to God, glory to God, glory to God. Kwa mfano, kwa wakati huu huwezi jenga safina. Kujenga safina na kuambia watu tuingie ndani ya safina tukimbie mvua ilikuwa ni neno la wakati wa Nuhu. Ni Nuhu peke yake alipewa lile neno. Kwa hiyo ukichukua mbao leo na kuanza kujenga safina na mbao yako na unaita watu kwamba njoni tuingie, utakuwa umekosea, sababu kila wakati ina neno lake. Huu sio wakati wa kujenga safina ya mbao. Wakati huu safina sasa ni kuingia ndani ya Yesu Kristo. Unaona? Kwa hiyo Mungu analeta kila neno na wakati wake. Na wakati Mungu analeta kila neno na wakati wake, kuna pia nguvu za Mungu maalumu ambazo zinaambatana na hilo neno katika huo wakati. Kwa hiyo sasa katika wakati huu wa huu mpanda farasi wa pili, Mungu akatoa nguvu zake maalumu za kuambatana na neno lake katika wakati huo ili kupigana na shetani. Sababu njia pekee ya kupigana na shetani ni neno la Mungu. Sema amen. Nikuthibitishie hilo. Ndio maana Yesu alipokutana na shetani alibaki tu akimwambia imeandikwa. Shetani anakuja anasema imeandikwa, Yesu na yeye anakuja anamwambia imeandikwa. Kwa hiyo ilikuwa imeandikwa juu imeandikwa, andiko juu ya andiko. Ndiyo njia pekee ya kupigana na shetani. Huwezi piganisha shetani na karama, haiwezekani, sababu shetani ana uwezo wa kuigia karama zote. I'm telling you the truth, man of God. Shetani anaweza tabiri. Shetani anaweza tabiri, tena matabiri ya kweli. Listen, huyu sio mtoto wa jana, devil. Shetani anaweza hubiri, tena mahubiri ya kweli na kusema Yesu ni Bwana. Shetani anajua Biblia, anaisoma. Shetani anaweza ombea wagonjwa. Shetani anaweza ombea wagonjwa na wakakawe kama vile wamepona, lakini sio uponyaji wa kweli. Hizi karama shetani anaweza akaigie. Shetani anaweza akanene kwa lugha na ni shetani. Ndio maana hatuwezi kujenga Ukristo kwenye karama. Hapana, huo ni utoto wa hali ya juu. Huwezi ukajenga Ukristo kwenye karama because you can feel electricity power in your body, you say I am with God. No, you can feel that electricity power and yet you are not with the Holy Spirit. So hatujenge Ukristo kwenye kujihisi. Yani, we don't build our Christianity on sensation. No, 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 no. Tunajenga Ukristo wetu kwenye neno. The word of God. The time you receive this word, you live this word, you believe this word, you live accordingly, then you are a Christian. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
So mwenye uhai wa pili ni nani? Tumuone kwanza, tuone mwenye uhai wa pili ni nani. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 7. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama. Kwa hiyo mwenye uhai wa pili ni mfano wa ndama. Ni mfano wa nini? Wa ndama. Huu mwenye uhai wa pili ndiye aliyeita Yohana, njoo. Kwa hiyo Yohana akaja, alafu mwenye uhai wa pili akaanza kumwonyesha Yohana mambo jinsi yalivyo, namna gani shetani amejipanga ili kuharibu kanisa la Bwana katika wakati huu wa huu mpanda farasi wa pili. Kwa hiyo huu mwenye uhai ni nguvu za Mungu, ameongelewa vizuri katika kitabu cha Ezekieli. Ufungue Biblia yako katika kitabu cha Ezekieli. Nikwambie usome Ezekieli wapi? Ezekieli sura ya kwanza mstari wa 10. Mimi sitasoma, nina muda mchache. Ezekieli sura ya 10 mstari wa 14 utasikia pia habari za hao wenye uhai wanne. Ni power za Mungu, ni nguvu za Mungu, sababu Mungu anatenda kazi na nguvu zake, na zote, kila nguvu ina kazi yake katika kanisa. Malaika sio mwenye uhai, mwenye uhai sio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hawa wote wanafanya kazi katika kanisa, ni nguvu tu za Mungu. Haleluya, sema amen. Kwa hiyo akamwita Yohana, njoo. Yohana akaja. Yohana alipokuja, alichoona Yohana, aliona farasi mwekundu sana, na mtu amepanda juu ya huyo farasi, na huyo mtu amepewa kuondoa amani katika nchi, na ana upanga mkubwa. Sasa hapo ndipo kuna muhuri wako wa pili. Nataka sasa kukuelezea vizuri. Kwanza nilikueleza tangu mwanzo kwamba shetani hageuki, anageuza tu kinyago, anageuza tu umbile, lakini ni shetani yule yule jana leo. Yesu Kristo peke yake ndiye wa jana leo hata milele, lakini shetani ni yule yule jana leo milele. Unaachia Yesu. Waebrania 13 mstari wa 8. Yesu Kristo ni yeye yule jana leo hata milele, lakini shetani ni yeye yule jana leo. Kwa hiyo shetani habadili, ila ni yeye yule anabadili tu kinyago. Kwa hiyo mpanda farasi wa kwanza kama jinsi tulivyomuona ni nani? Tuliyemwona mpanda farasi wa kwanza, tuliona mpanda farasi wa kwanza ni shetani, ni Ibilisi. Ibilisi kupitia nini? Tuliona ni Ibilisi kupitia mafundisho mabaya aliyoyaingiza katika kanisa Katoliki. Kwa hiyo mpanda farasi wa kwanza amevaa vazi jeupe. Kwa nini? Kwa sababu amekuja na mafundisho akijifanya kama vile mwanakondoo, kumbe sio mwanakondoo. Ndiyo siri aliyokuwa nayo hiyo mpanda farasi wa kwanza, na ndiyo maana anaonekana anapanda farasi mweupe, kwa sababu ya kujitaka kujifanya kama vile ni mtumishi wa Mungu, kumbe siyo mtumishi wa Mungu, kumbe ni mbwa mwitu. Haleluya! Kwa hiyo nani wengi wanajifanya hivyo, kwa nje anaonekana kama vile ni mtumishi, kama vile ni Mkristo, kumbe ndani ni mbwa mwitu mkali. Na ndivyo jinsi shetani alivyofanya katika kuanzisha fundisho lake. Yaani alipoingia katika mwanzo wa yeye kuanzisha fundisho lake, alikuja kama vile Mkristo. Ndo ule weupe wake katika muhuri wa kwanza ulikuwa weupe wa unafiki. Sababu ukisoma 6 Ufunuo 6:1 inasema hivi: kisha nikaona napo mwana kondoo alipofungua moja ya zile mihuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ingurumayo, njoo. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Farasi mweupe, na tulieleza huu weupe hapa. Huu weupe ndo kule kutaka kujifanya kama mtakatifu, kumbe sio mtakatifu. Ndo hayo hayo ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliongea katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 15. Sikiliza alivyosema Yesu hapa. Mathayo 7. Mathayo 7, Mathayo 7, Mathayo 7:15. Nasoma katika jina la Yesu. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Wanakuja nje na mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Kwa hiyo akaja katika muhuri wa kwanza na kuleta fundisho lake. Tuliongea kuhusu fundisho la shetani ambalo ameingiza katika kanisa, sababu shetani anajua njia pekee ya kuharibu mwanadamu ni kumuondoa katika neno la kweli na kumletea neno la uongo. Sema amen. Ndio maana Mtume Paulo akasema, nimestaajabu ya kwamba mumemkana aliyewafia, mumeacha neno. Watu wameacha neno sababu shetani amekuja na ameleta neno lake la kishetani. Ndio akaanza kufundisha watu kwamba wanaweza wakaombe maombi na mtu aliyekwenda kuzimu akatoke kuzimu akaende paradiso kupitia maombi na sadaka. Huo ni uongo mtupu, hakuna kitu kama hicho. Ukifa ni hukumu, full stop. Hayo ndo mafundisho alianza kuingiza. Akaanza kuingiza mafundisho ya kuuzisha maombi, akaanza kuingiza mafundisho ya kuabudu sanamu, akaanza kuingiza mafundisho ya Utatu Mtakatifu. Neno Utatu Mtakatifu haiko katika Biblia. Fungua Biblia yako yote, nionyeshe mahali kumeandikwa Utatu Mtakatifu. Hakuna kitu kama hicho. Ni kitu kimetoka katika kanisa Katoliki, lakini haiko katika neno la Mungu. Utatu Mtakatifu maana yake nini? Who told you that? It's from where? In which Bible? Where is it written? La Sainte Trinité, c'est écrit où? Dans quelle Bible? Ça vient d'où? Qui t'a enseigné ça? Utatu Mtakatifu imetoka wapi? Nani aliyekufunza? Imetoka katika Biblia gani? Hilo neno limeandikwa wapi? Mafundisho ya shetani. Akaingiza mafundisho ya Unikolai kama tulivyosoma katika kitabu cha Ufunuo, yaani kutawala waumini, kufanya waumini kama vile ni watu wake yeye. Kwa hiyo alipoingiza hayo mafundisho na vazi jeupe, anaonekana kama vile ni mtakatifu. Bwana, hili ndilo neno la Bwana, asante. Yaani unamuona unafikiri ni mtakatifu, kumbe ni mbwa mwitu mkali. Baada ya kuingiza hayo mafundisho katika muhuri wa kwanza, wakainuka wanaume wa kutaka kumpinga. Sikiliza sasa hapa, tuingie katika muhuri wako wa pili. Walipoinuka wanaume wa kumpinga kina Agostino Martin Luther katika mwaka wa 1571, I think something like that. Akainuka padri mmoja hivi aliyeitwa Agostino Martin Luther. Agostino mwaka wa 1517, ulikuwa mwezi wa 10. Nasema mwaka wa 1517 mwezi wa 10, mwalimu ambaye alikuwa anafundisha sheria kwenye chuo kikuu, tena alikuwa padiri, anaitwa Agostino Martin Luther, akasema hapana, hapana, umetudanganya muda mrefu, hapana, umetudanganya vya kutosha, sasa ni wakati wa kuweka wazi udanganyifu wako wote. Akaandika makosa 95 ya kanisa Katoliki, akaenda akiyabandika kwenye vibambazi vya nyumba vya makanisa, kwenye mahali popote, anaambia watu kanisa Katoliki linatudanganya. Ndiposa sasa kanisa yani shetani akageuza kinyago. Ona sasa muhuri wako wa pili, akatoka katika kile kinyago cha weupe ambayo tuliona katika muhuri wa kwanza, akaingia katika kinyago cha wekundu. Do you hear me? Sasa alipoingia katika kinyago hiki cha wekundu sana, wekundu maana yake nini? Tukienda katika elimu ya rangi katika Biblia, kila rangi ina maana yake katika Biblia, na rangi nyekundu ina maana ya mauaji, ina maana ya umwangaji wa damu, ina maana ya sacrifice, ina maana ya dhabihu, ina maana ya mauaji. Kwa hiyo huyu farasi mwekundu, sababu niliwaambia kuhusu habari za farasi kwamba farasi ni mnyama wa vita. Kwa hiyo farasi mwekundu maana yake kuna mauaji mazito ambayo yatatokea.
Sasa akaanza mauaji, kuua kila mtu yeyote aliyepingana na fundisho lake. Umeona mwanzo sasa wa kanisa la Kiprotestanti aliloanzisha Agostino Martin Luther pamoja na wenzake. Huu ndio mwanzo na huu ndio muhuri wako wa pili. Kwa hiyo akaanza kuua, akaondoa amani katika nchi. Mnanipata vizuri? Sio katika dunia, sababu kuna tofauti kati ya dunia, ulimwengu na nchi. Yesu alisema sikuja kuleta amani duniani. Wakikwambia wewe ni mtu wa dunia, maana yake ni mtu wa dhambi. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo sikuja kuleta amani duniani aliyosema Yesu, maana yake sikuja kuleta amani katika dhambi. Sasa huyu hakupewa kuondoa amani katika dunia, alipewa kuondoa amani katika nchi. Are you hearing me? Sasa alipokuja na kufanya watu wauane, hebu tumuone sasa. Tunaanza fungua muhuri wa pili hivi, tunaanza fungua muhuri wa pili. Hebu tumuone ni nani huyu ambaye amepanda kwenye farasi, sababu mpaka sasa hatujajua kama ni nani ambaye amepanda kwenye huu mnyama mwekundu. Ni nani amepanda kwenye huu mnyama mwekundu? Ni nani? Tunajua mnyama ni mwekundu, tunajua uwekundu unawakilisha vita, unawakilisha umwagaji wa damu. Tunajua wekundu unawakilisha sadaka, sacrifice, unawakilisha dhambi, kusafishwa kwa dhambi. Na huyo amepewa kuja kuua watu wauane. Sasa tumjue huyu ni nani ambaye ameua watu. Twende katika kitabu cha Ufunuo sura 17. Fungua pamoja na mimi Ufunuo 17, tumjue ni nani. Akaja mmoja wa wale, naanza 17:1. Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelewa kwa mvinyo wa uasherati wake. Huyo anayeketi juu ya mnyama mwekundu sana ni nani, ambaye tumesoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 4 katika muhuri wa pili, ambaye Yohana alionyeshwa na mwenye uhai wa pili katika muhuri wa pili? Ndo huyu sasa tunaanza mweka wazi hapa. Kwanza ni msharati. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke. Mwanamke? Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Jesus. Mwekundu sana. Hata sasa hutaweza tena ni mnyama nani? Ni farasi, sababu ndo tumesoma huyu huyu farasi katika hii Ufunuo 17 mstari wa kwanza na kuendelea, ndo hii tena katika Ufunuo sura ya 3. Yaani Ufunuo sura ya 6 mstari wa 3 ni sawasawa na Ufunuo 17 mstari wa 3. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 3 inasema, na alipozifungua moja ya zile mihuri saba, nikasikia yule mwana uhai akisema, njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana. Neno mwekundu sana linakuja tena hapa katika Ufunuo sura ya 17 na mstari huo huo tena wa 4. Tuanze watatu. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo, sikiliza hapa, na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Sikiliza hapa, naendelea mstari wa 6. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Niendelee kidogo hapa. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu? Nitakuambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuaye mwenye vile vichwa 7 na zile pembe 10. Yule mnyama uliyemwona alikuweko, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu, na hao wakaao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuweko naye hayuko naye atakuweko. Muhuri wa pili na maneno yake. Tunaona sasa kwamba aliyepanda yule mnyama mwekundu sana, aliyepanda yule farasi mwekundu sana, si mwingine ni mwanamke. Sema amen. Mwanamke anawakilisha nini? Mwanamke anawakilisha nini katika Biblia? Kama jinsi unavyojua wewe, mwanamke anawakilisha nini? Hilo pia mpaka tusome jamani. Sote tunajua vizuri kwamba mwanamke anawakilisha kanisa. That is true. It's known by everyone. Tulisoma hilo katika maandiko au tunaweza tukaende tu, sababu unaona hayo tumeshayaongea sana kuonyesha kwamba mwanamke anawakilisha kanisa. Twende sasa hapo hapo 17. 17, 18. Sikiliza hapo. Na yule mwanamke uliyemuona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Hapo ni Ufunuo 17:18 kwamba huyo mwanamke ni nani? Yule mwanamke uliyemuona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya nchi. Nchi gani iliyo na ufalme juu ya wafalme hapa duniani? Niambie nchi ambayo ina ufalme juu ya wafalme, ambao hata rais wa Marekani akifika mbele yake. Ni nchi gani? Haleluya! Nchi gani hiyo yenye kuwa na hayo mamlaka? Ni Rumi. Yes. Na ukiongea Rumi, kanisa gani pale? Si manake ni kanisa Katoliki? Okay. Kwa hiyo sasa mafundisho ambayo kanisa Katoliki iliingiza katika muhuri wa kwanza, watu walipoanza kuyapinga katika muhuri wa pili, kanisa Katolika likageuza kinyago, likaanza kuuana. Huo ndio muhuri wa pili, likawa sasa jekundu. Ndio maana unasikia kwamba amelewa kwa damu ya watakatifu na akapatana kabisa na viongozi wote wa dunia. Ndio maana ya ule upanga katika Ufunuo sura ya 6 mstari wa 4. Ule upanga ni mapatano yake kati yake na serikali za nchi. Sababu ili kwamba kanisa Katoliki lianze kuua watu wakati wa Agostino Martin Luther, ilipatana kwanza na serikali ya Rumi na dunia nzima kwamba yeyote atakayepingana na kanisa Katoliki auawe. Ndiposa wakaanza kuuawa Waprotestanti. Kanisa pekee ambalo limeua watu zaidi katika dunia hii wa Kristo ni kanisa Katoliki. Nilikuwa nimeandaa mauaji yaliyotendeka na kanisa Katoliki dhidi ya Wakristo tangu wakati wa Uprotestanti kushuka mpaka wakati wa Upentekotisti na kushuka mpaka wakati wa Ukarismatiki mpaka sasa hivi. Haleluya! Shetani amepitia sana njia hiyo ya kiti chake cha enzi. Huyo ambaye yupo hayupo tena, yupo hayupo tena ni Papa. No, let's go slowly. Uelewe muhuri wako wa pili. Nafikiri hapa sasa unaanza kupata picha ya muhuri wa pili ni upi. Na naendelea. Niko kwenye Ufunuo 17. Naendelea. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Amelewa, ameua watu mpaka amechoka. Kwa nini anaitwa Babeli Mkuu? Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Babeli Mkuu, mama wa makahaba, machukizo ya nchi. Mama wa makahaba. Let me explain here.
Watu wengi ndugu zangu wanaingia makanisani wako chini ya milki ya shetani bila wao kujua. Sasa huyu mama huyu ni kweli anajiita kanisa mama. It's true. Hadanganyi. Si Biblia ndio imesema mama. Kanisa Katoliki ni kanisa mama. Biblia ndio imesema. Lakini mama wa makahaba. Yaani ukisikia mtu wa kanisa Katoliki anajiita sisi kanisa mama, ndio nyinyi ni kanisa mama, lakini mama wa makahaba. Sasa hawa makahaba ni wanani? Huyu mama amefanya uzinzi. Yeye mwenyewe kwanza ni kahaba. Hii ndio imeongelewa habari ya Yezebeli kama tulivyoongea katika muhuri wa kwanza. Ndio maana sitaki kurudirudi tena katika muhuri wa kwanza. Huyu ndio Yezebeli. Ukahaba wake ni upi? Ukahaba wake ni kwamba alichukua kidogo huku kidogo huku akachanga. Alichanga Mungu na ulimwengu. Alichanga kanisa na dunia. Akaingiza mafundisho ya uongo katika kanisa la Bwana. Akachanga shetani na Mungu. Vitu ambavyo huwezi ukachange mafuta na maji. Huo ndio ukahaba aliofanya. Alifanya ukahaba katika ulimwengu wa kiroho, yani kuchanga mafundisho, kuchanganya mafundisho. Sasa watoto wake waliotoka kwake na wao wanaendelea na ule ukahaba wa mama yao. Do you hear me? Ndio maana Biblia imemuita mama wa makahaba. Sasa hawa makahaba wengine ni wanani? Ni watoto wake ambao wanaendelea na staili ya mama yao. Ndiyo haya makanisa ya kimadhehebu ambayo yanafanana na Ukatoliki. Hivi unanipata vizuri? Tazama tu anavyofanya na anavyofanya mama yao ni sawa sawa, hakuna tofauti. Sema amen. Naendelea hapo. Nikamuona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Na yule malaika akaniambia, kwa nini kustaajabu? Nitakuambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuaye. Sikiliza hapa. Yule mnyama uliyemwona alikuweko, naye ayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu, na hao wakaao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima. Huyu mnyama ambaye yuko tena hayupo. My God. Hapa tena naanza rudia moja kwa moja kwenye kitabu cha Danieli sura ya 7 ili niwaeleze kuhusu maono ya Danieli na zile pembe, na niwaambie kuhusu kale kapembe kadogo kama jinsi nilivyoeleza. Ndugu zangu, msipopata ufunuo huu hamtashindwa. Mkipata ufunuo huu mtakuwa na uwezo wa kumgundua shetani. Huu ndio utawala wa mwisho. Kale kapembe kadogo ndio utawala wa mwisho. This is why I told you, msijali. Yesu atakuja katika utawala wa haka kapembe kadogo kalikochomoza, kale kapembe ka 11 kulingana na kitabu cha Danieli. Ndo huyu kahaba, ndo huyu mama, ndo huyu mwanamke, ndo huyu Yezebeli, ndo huyu kanisa Katoliki. Sishambulii kanisa Katoliki, sishambulii, ila tu ninawaonyesha ukweli kulingana na maandiko na ufunuo wa Roho Mtakatifu. Come on, listen. Naendelea mstari wa 9. Wasioandikwa majina yao. Kuna watu ambao hawakuandikwa majina yao katika kitabu cha uzima cha milele. Nimesikia kwaya moja wanaimba eti jiandikishe jina lako. Nani alikuambia wanaandikisha majina mbinguni? Watu bwana, yaani sijui. Nyinyi wenye kwaya muwe na ufunuo wakati mnaimba nyimbo zenu. Majina yaliandikwa kabla dunia haijakuweko, na hakuna jina jipya linaandikwa. Hakuna. Umelitoa wapi katika maandiko kwamba kuna majina mapya yanaandikwa? Nani alikuambia kwamba kuna majina mapya? Yaani unafikiri Mungu anaendelea? Unafikiri Mungu ni mtu wa Mungu iko na development? Unafikiri God can develop himself and say, no, no, I've done wrong here, let me now add someone else. Do you think God is like that? Mungu anajua yote katika yote, na alijua mwisho kabla ya mwanzo. This is how God is. Na anajua kila kitu.
Na alimaliza plani zake zote kabla dunia haijakuweko. Let me tell you something about God. Hakuna kitu kinatendeka leo ambacho Mungu hajui. Hata hii mimi kuja kuhubiri hapa leo, God knew it before I come to preach. Kwa hiyo God knows everything everywhere. Listen very carefully. Hakuna jambo jipya. Mungu alimaliza yote kabla dunia haijakuweko. Na ni wale tu walioandikwa ndio ambao wataenda mbinguni. Na ndio hawa tunakuja kukumbusha hili neno, tukiwavuta warudi kwa Baba. Huu ni wakati wa kuambia injili yote. Sema amen. Kwa hiyo hakuna majina yanaandikwa. Usifikiri kwamba kuna jina lingine linaandikwa hivi. Kama halikuandikwa, halikuandikwa. Na wale ambao majina yao yaliandikwa lakini bado wanajivuruga, watakaposikia neno, ishara kubwa ni kwamba wataliamini na watarudi kwa baba yao. Hiyo ndiyo ishara pekee ya kwamba umeandikwa. Kwa hiyo unaposikia hili neno, unasikia linakuvutia, linagonga rohoni mwako na unakuja. I told you from the beginning that Yesu hakuja kufa kwa bahati nasibu, kwamba hata niende nife msalabani basi ataamini ndio huyo, ambaye hataamini ndio huyo. Hapana, hakuna kitu kama hicho katika masuala ya Mungu. Forget about. Yesu alikuja kufa kwa watu anaowajua, anaowafahamu na idadi kamili anaijua na anaifahamu. Yesu alikuja kuokoa watu ambao anajua vizuri vizuri. Kwa hiyo Mungu aliteua watu kabla dunia haijakuweko, na akateua akasema huyu ni huyu, huyu ni huyu, huyu ni huyu. And he knew everything and nothing is new. What you are doing, you are just passing through his plan. Only that. Sema amen. Lazima tuwafundishe neno lote. Tunapitia mipango ya Mungu full stop. Hivi unafikiri kuna kitu kinashtusha Mungu? Eh? Unafikiri kuna jambo Mungu hajui? Hapana, ni wewe ndio unastuka. Mungu anajua. Kama nijibu hili swali hapa, kuna mtu mmoja aliniuliza ile dhambi ilitoka wapi mbinguni? Lusifa alipofanya dhambi, ile chembe chembe ya dhambi ilitoka wapi? Mbinguni kuna utakatifu. Sasa ile chembe chembe ya Lusifa mpaka atake kujifanya kuwa zaidi ya Mungu ilitoka wapi? Ili kwamba Lusifa atupwe aje awe shetani. Mtumishi, niambie ile chembe chembe ilitoka wapi? My God, nikamwambia very good question. Nikamjibu mpaka akastuka, nikamwonyesha wapi ile chembe chembe ilitoka. Haleluya! Yaani neno la Bwana ni nzuri sana na ni tamu sana. Yaani nikikwambia wapi hiyo chembe chembe imetoka utastuka na wewe. Ndio maana Mungu alisema katika kitabu cha Yoeli, yaliyoliwa na tunutu, nzige, parare, madumadu nitayarudisha. Sasa unajua anasemaje pale? Jeshi langu kubwa nililotuma. Yoeli sura ya 2. Jeshi langu kubwa nililotuma. Let me tell you this, my bro. Sometimes, listen very carefully. Sometimes God can use the devil to fulfill his plan. Hey, wakati mmoja Mungu anaweza akatumia mapepo ili kutimiza mpango wake, sababu mapepo yote yako chini ya milki ya Mungu. Haya ni maneno ya watu wazima. Ndio maana hii akaunti nataka waje tu watu wazima. Yeah, only great people to come and to be connected here. Watoto wadogo wakija hapa wataharibika mapema, sababu ukianza mpa mtoto mdogo ugali kama huu, tumbo litafura. Huu ni ugali kabisa, huu sio uji. Huu ni mnofu ambao unachangana ndani na mifupa. Let me give you one instance. Mfalme Ahabu alipoleta vurugu, sitasoma hiyo, mnajua. Mfalme Ahabu akaleta vurugu, akaleta vurugu. Nabii Eliya akatoa unabii. Nabii Eliya alipotoa unabii, mtumishi Eliya akaenda. Basi mfalme mwingine akaja, mfalme wa Yuda nafikiri, wakasema waende wapigane Raboti Gileadi.
Akasema hivi Yoshefati, yes, hapa karibu hakuna nabii, twende tukamuulize. Ahabu akasema mimi nina manabii 400, hebu waulize hawa. Aya, Yoshefati akamwambia basi walete tuwaulize. Manabii wakaja 400, manabii wa mfalme Ahabu. Si mnajua Ahabu mme wa Yezebeli, si ndo maneno yake ambayo tulikuwa tunaongea katika muhuri wa pili? Ahabu mme wa Yezebeli, Yezebeli aliyeleta miungu ya Baalamu, sababu baba yake wa Yezebeli alikuwa mwabudu miungu. Kwa hiyo Ahabu alipokwenda kumuoa Yezebeli akaingiza miungu mibaya katika nchi ya Israeli. Mnajua hilo. Nakupa mfano ujue kwamba Mungu anaweza akatumia mapepo ili kutimiza mpango wake. Manabii 400 wakajipanga wote wakatabiri, nenda mfalme Ramoti Gileadi utashinda, wa kwanza. Nenda mfalme Ramoti Gileadi utashinda, wa pili, wa tatu, wa nne, wote 400 wakatabiri jambo moja. Hey, Yoshefati akasema, hey, papa, manabii 400 wote wanatabiri utashinda. Hey. Hakuna nabii mwingine? Ahabu akasema kuna kanabii kingine, kuna kanabii kingine kanakaa kule porini kanaitwa Mikaya mwana wa Imla. Na kale taratibu yake kananitabiria tu mabaya. Kwa hiyo sitaki twende tukaone. Hey! Yoshafati akamwambia mzee Ahabu, wewe ni mfalme bwana, usitukane nabii eti kanabii kingine. Hebu nenda kwanza wakamlete ana yeye aje hapa tumuone. Ahabu akaambia Yoshafati, achana na huyo, huyo hawezi nitabiria mazuri. Akamwambia, wamuite kwanza akuje na yeye. Kwa hiyo wakaenda mpaka wakaenda kumwita mzee, na yeye akaja. Sasa huyo yuko njiani, wakati yuko njiani anakuja, yule aliyekwenda kumchukua akaja kabisa, anamwambia kinagaubaga, wewe tunakuita uende kutabiri huku ambapo mfalme anataka kwenda kupigana Ramoti Gileadi, na huku kulikuwa manabii 400 wote wameshatabiri kwamba mfalme aende. Kwa hiyo huku tunakokwenda, we Mikaya, tabiri kama walivyotabiri wenzako, na wewe useme mfalme nenda. Mikaya akakubali, akasema haya basi twende. Wakaenda. Walipofika pale, sikia historia hapa hivi, niko kwenye maandiko, sijaenda pembeni na maandiko. Aya, wakamwambia Mikaya, mfalme anataka kwenda Ramoti Gileadi kupigana vita. Je, unakubali mfalme aende? Mikaya akasema sawa, nenda. Ahabu akasema wewe leo nitabiria mazuri, ongea vizuri, usinidanganye kwa jina la Bwana. Wow. Aliposema kwamba usinidanganye kwa jina la Bwana, Mikaya akasimama akasema, ninaona Israeli ikisambaratika kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Ahabu utakufa. Wow, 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 wow. Ahabu aliposikia hivyo alikasirika. Yule mkuu wa manabii wa Ahabu akapiga Mikaya kofi shavuni. Ahabu akasema, muwekeni yule ndani ya gereza, mlishe chakula kibaya mpaka pale nitakaporudi, alafu nije nimhuwe. Mikaya akasema, wewe Ahabu ukirudi kutoka vitani, yaani mimi sikuongea na Mungu. Do you see how a prophet is? Sasa akawaambia, sikilizeni sasa, kumefanyika mkutano mbinguni wa kutafuta jinsi gani ya kuua huyu Ahabu. Malaika wakakosa. Akatokea pepo kutoka kuzimu, akaja kuomba ruhusa kuja kudanganya manabii 400 wa Ahabu. Do you see here? Yaani wale manabii 400 wa Ahabu wote walipotabiri kwamba mfalme aende Ramoti Gileadi atashinda, walikuwa chini ya upako wa shetani, pepo wa shetani ambaye alipewa ruhusa kutoka mbinguni. Umekubali sasa hapo eh? Huo ndio mfano wa kwanza. Mfano wa pili ni mfano wa Ayubu. Sema amen. Yaani Ayubu alipokuwa zake anakula ugali, kumbe mbinguni kunapitikana mkutano juu yake ya kwamba wamdhuru mwili tu, na Mungu akaruhusu shetani akamdhuru Ayubu mwili. Kwa hiyo mifano ni mingi sana ambayo Mungu anaweza akatumie pepo ili kutimiza mipango yake. Ndo maana yaliyoliwa na tunutu nzige parare madumadu, jeshi langu kubwa nililotuma. Mnaelewa haya mazito, mambo ya kina. Kwa hiyo huyu mama kahaba alipoona kwamba watu wanaanza kupinga mafundisho yake, Akageuza kinyago, akavaa sasa wekundu, maana yake mauaji. Akaanza kuua kila mtu aliyepingana na fundisho lake, akaondoa kabisa amani nchini. Katolika ikaanza kuua watu. Sema amen. Subiri basi niendelee hapa, naendelea hapa. Aha. Biblia imemweka wazi kabisa. Hapo ndipo penye akili. Hivyo niko Ufunuo 17:9. Ufunuo 17:9. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo. Vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke yule. Na nchi pekee ambayo iliyo na milima saba dunia mzima ni Vatikano. Hata Rwanda haina milima saba, ina zaidi ya saba. Kwa hiyo ni Vatikano peke yake. Enda kwenye Google uka Google, ambayo ina milima saba imezunguka ile jiji. Haleluya. Na navyo ni wafalme saba, ambayo pia inawakilisha wafalme saba. Watano wamekwisha kuanguka na mmoja yupo na mwingine hajaja bado. Tunarudi katika ono la Danieli 7 kwenye kale kapembe na zile pembe. Nafikiri nimeshaongea kuhusu hilo, kwa hiyo mnajua ninachoongea ni nini. Kama kuna mtazamaji mpya hapa ambaye hatuko naye online, basi utarudi katika video zile za hapo zamani ili kwamba uweze kuelewa vizuri hapa ninachokiongea. Na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye wa nane, naye ni mmoja wa wale saba, naye aenenda kwenye uharibifu. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, na nilitaja majina yao wafalme 10. Nafikiri niliyataja yote katika video hili. Lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Kwa hiyo hizi ndizo habari za huyu mwanamke, za huyu mpanda farasi. Kwa hiyo ni shetani yule yule. Sema amen. Sema amen. Ni shetani yule yule ambaye anaendelea kupigana vita vyake vile vile, isipokuwa tu sasa amegeuza kinyago, amekuwa katika umbili lingine kulingana sasa, si wakati tena wa fundisho, si wakati tena wa unafiki, ni wakati sasa wa kupigana vita na kuua kila yoyote anayelipinga. Ndo kanisa Katoliki likaanza kuwana. Kwa nini aliitwa Babeli? Niwape historia fupi ya nchi ya Babeli ili mjue kwa nini ameitwa Babeli, mama wa makahaba. Babiloni ilianzwa na mfalme Nimrod. Nimeongea vizuri habari za mfalme Nimrod katika ile video ambayo nimeongea kuhusu historia ya Christmas. Ingia hapo, mtasikia habari za Nimrod, mtasikia habari za mama yake, mtasikia vizuri sana. Naongea kuhusu mti wa Christmas na naongea kuhusu zile rangi zinazotumiwa kwenye Christmas, ndizo ambazo zimekuwa na uhusiano na zilizo kwenye Coca-Cola. Nimrod ndiye mwanzilishi wa Babiloni kulingana na kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Na hiyo inapatikana huko Shinar katika nchi ya Mesopotamia, ndipo ambapo palikuwa huo ufalme wa Babiloni huko Mesopotamia, upande wa mashariki wa mto Efrati, ndiko huyo mfalme Nimrod akaanzisha ufalme wake, na hiyo Babiloni ikawa kama mji mkuu. Hatua ya kwanza ya Babiloni, nchi hiyo kuanza kujiepusha na Mungu, ni pale walipoanza kujenga mnara wa Babeli. Ifuate vizuri hapa.
Walikuwa wakijenga mnara kwa nini? Kwa sababu kumbuka, wametoka katika gharika. Kwa hiyo wakasema huyu Mungu ambaye ametaka kutua sote katika gharika, mnajua Nimrodi na upumbavu wake. Nafikiri mnajua vizuri Nimrodi na upumbavu wake. Kwa hiyo wakaanza kujenga mnara eti ikinyesha tena mvua watapanda wote kwenye huo mnara na hawatafariki. Akili za binadamu. Na kwenda huko kumtafuta Mungu yuko wapi? Hizi akili hizi ambazo ziko kichwani zikikuongoza utakufa. Kubali kuongozwa na Roho. Ndio maana Biblia inasema mawazo ya Roho, mawazo ya moyo wa mwanadamu, mawazo ya moyo. Haisemi mawazo ya kichwa, mawazo ya moyo, kwa sababu mwanadamu mwenye akili timamu anawaza na moyo, sio kuwaza na avec cette matière grise qui se trouve dans la tête. Si vous êtes conduit avec cette matière grise dans la tête ici, vous allez mourir. Samahani, naanza Kifaransa. Ukiongozwa na hii sakiki na hizi chemical, hii mambo yenye kwa humu ndani ya hiki kichwa hii, haya yakikuongoza haya, mwisho wako utatengana na Mungu. Usiongozwe na hizi akili hizi, ongozwa na Roho. Ndio maana Biblia inasisitiza kuhusu mawazo ya moyo. Sema amen. Kwa hiyo Nimrod akawa anaongozwa na hizi, eti atajenga mnara huko akutane na Mungu. Alipiga hata mshale piu, ati mshale wende umuue Mungu. Huyu akili ziko vizuri kweli? Kwa hiyo wakaanza kujenga mnara wa kuanza kufuata Mungu. Mungu akawachanganya, akawatumia lugha gongana, wakawa hawaelewani katika ujenzi wao wa mnara, wakaacha kujenga. Wafalme wengi wakautawala. Mfalme Nebukadnezar naye akaja akautawala. Mabaya yale yale yakaendelea, na Babiloni kifupi ikawa ndilo ngome la shetani. Ibilisi akawa kabisa amejiweka katika nchi ya Babiloni kuabudu sanamu. Mambo yote mabaya yalianzia pale Babeli. Kwa hiyo Babeli ikawa ngome ya shetani, mahali ambapo mapepo yote yanakaa, mahali ambapo uchawi wote ulianzia ni pale. Sasa huyu mama anapoitwa Babeli, mama wa makahaba, maana yake ndio yani kisima cha Ibilisi, maana yake ndo nyumba ya shetani, mahali ambapo shetani ameotea. Ndio maana ninawaambia kanisa Katoliki sio kanisa la Mungu, ni loji ya Ibilisi duniani. Hilo ninalisema bila hoga. Sema amen. Ndio maana Biblia imemuita hivi, mama wa makahaba. Hawa makahaba ni wale watoto wake ambao wanaendelea kumfata yeye. Sema amen. Kwa hiyo akaanza kuua watu. Aliposimama Padri Agostino Martin Luther mwaka wa 1570 na 1517, 1517 mwezi wa 10, ndipo kabisa walikaa chini pamoja na wenzake na wakaandika ile 97 Thèses de l'Église catholique, na wakaanza kwenda wanazibandika kwenye makanisa. Kwa hiyo wakaanza kujiprotest against the Catholic Church. Walipoanza kujiprotest, Catholic Church ikiungana na serikali ikaanza kuwaua. Iliua watu milioni. Nimerekodi tu vita vikubwa 12 kuanza mwaka wa 1562 mpaka mwaka wa 1598. Ufaransa peke yake kulikufa watu zaidi ya trilioni 300. Ufaransa peke yake zaidi ya watu trilioni, yani walichukua wanawake, kuwakata maziwa, kuwachomea na kuwalisha na kuwatupa ndani. Walifunga watu makamba na kuwadumbukiza ndani ya maji. Waliua watu wengi sana. Anavyofanya Mungu sasa, na ile movement ya Kiprotestanti nayo ikazidi kuendelea, ikazidi kuendelea, na kanisa Katoliki naye anazidi kuua, anazidi kuua. Yale mauaji yote yalitendeka katika muhuri wa pili. Sema amen. Unasikia sasa muhuri wako wa pili? Huo ndio muhuri wa pili. Shetani akaua, shetani akaua, akaondoa amani duniani. Sasa Bwana na yeye akatuma nguvu za ndama, kama tulivyosoma mwenye uhai wa pili. Ndama ni nini? Ndama ni mnyama wa kazi. Ndama ni mnyama wa sadaka.
Ina maana Bwana akatuma roho katika watu wake ya kukubali kufa kwa ajili ya neno. Ndo ndama yule. Tutakuchinja, chinja tu, wanachinja. Tutakuua juu ya Yesu, huwa tu, wanaua. Bwana akatuma hiyo roho ya ndama, watu wakakubali kufa. Sio kama muhuri wa kwanza ambako Bwana alituma roho ya simba ya watu kusimamia kwenye neno. Ukisema kinyume na Paulo wanachana na wewe. Ukienda kinyume na Paulo wanachana na wewe. Hapa sasa katika muhuri wa pili haikukuwa tena kupinga, ilikuwa sasa Bwana akatuma roho ya ndama, yaani watu kukubali kutolewa sadaka. Na watu kweli wakakubali kufa, wakakubali kuuawa. Jamani, nataka muhuri wa pili uchukue tu lisali moja. Sitaki niende mbali hapo. Ndio maana najaribu hapa kuwekaweka visiwe vingi sana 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 sana. Nafikiri mnanipata vizuri. Watu wakakubali kufa, wanawake wakakubali kuuawa kwa ajili ya neno la Mungu. Wako wapi leo Wakristo ambao watakubali kuuawa kwa ajili ya neno la Mungu? Wako wapi Wakristo wa leo akubali kufa? Hey. Wako wapi leo Wakristo ambao watakubali lolote lile litendeke ili tu neno la Bwana lipate nafasi? Hawapo tena. Ndio maana kila wakati naambia watu, injili hii ambayo tunahubiri imepita katika moto mzito sana. Watu wameuawa juu ya neno hili litufikie, ili Biblia hii iandikwe ifike leo hapa jinsi ilivyo. Imepita katika mambo mazito sana. Amen, amen. Sio mambo ya mzaha. Watu walichinjwa, kuchinjwa hivi kwa ajili ya hili neno, mamilioni na matrilioni ya watu. Nikikuelezea kisi vita vilivyotendeka katika kila nchi, pale Urumi kwenyewe ilikuwa ajabu, Ufaransa usiseme. Si ndio maana Waanglikana wakajikata. Unajua kuna tofauti gani kati ya Waanglikana na Wakatolika? Hakuna tofauti isipokuwa tu ya uongozi, sababu anayesimamia kanisa Anglikana ni ule mfalme wa Uingereza, tofauti na kanisa Katoliki linasimamiwa na Papa, lakini matendo ni yale yale, roho ni ile ile, Mungu wao ni yule yule. Kwa hiyo Ibilisi ameingia hapo na hilo fundisho lake mpaka leo anaendelea kulihubiri, fundisho la Unikolai la kutaka kumiliki wateule wa Bwana. Na wapo wengi leo wanaojiita manabii ambao ni makahaba. Kwa hiyo yoyote ambaye anachanga neno ni Yezebeli, ni kahaba, ni mtoto wa kanisa Katoliki. Ndio maana wengi wengi wataenda kuzimu na wanaingia katika makanisa, wanaingia katika makanisa mabaya ambayo sio ya kweli. Ona muhuri wako wa pili. Ndio maana ya rangi nyekundu, ndio maana ya Mungu kutuma roho ya ndama, ndio maana ya yeye kuja kuondoa amani duniani. Nafikiri hapo angalau, hata kama nimekuwa nimefupisha mambo kiasi gani, lakini hata hivyo umeelewa muhuri wa pili ni kitu gani. Nasoma alafu ndo nilete conclusion. Narudia sasa hapo tena nisome huo muhuri wa pili, na nafikiri hapo sasa ni conclusion. 6, Ufunuo 6:3-4. Ufunuo 6:3-4. Na alipofungua muhuri wa pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Mwenye uhai wa pili ni nani? Ni ndama. Hapo umeshaelewa. Ndama ni mnyama wa sadaka. Ndama ni mnyama wa dhabihu. Ndama ni mnyama wa kazi. Inamaanisha watu katika wakati huu walikubali kuchinjwa, walikubali kufanya kazi, kuchinjwa kwa ajili ya neno la Bwana. Haleluya. Akatokea farasi mwingine mwekundu sana. Mwekundu sasa sababu amemwanga damu sana. Ni wakati wa kumwaga damu. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaanza pingana na neno lake. Nani huyu? Ni shetani tu ndiye anayemwanga hiyo damu. Na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi. Aliyepanda ni nani? Ni yule mwanamke. Tumeshasoma huyo. Huyo mwanamke ni nani? Ni kanisa Katoliki. Ni Yezebeli, mama wa makahaba. Alipewa kuiondoa amani katika nchi. Aliondoa amani vipi? Ili watu wauane. Watu wakauana. Naye akapewa upanga mkubwa. Upanga mkubwa alipewa na nani? Na serikali. Serikali ndio iliyompatia ruhusa ya kuua watu, na ndo akaanza kuua watu. Kanisa Katoliki akafanya ndoa na serikali kwa ajili ya kuua watu wanaopingana na imani lake.
Na serikali akakubaliana na yeye, na kweli akaanza kuua watu, na mpaka leo anaendelea kuua watu, naendelea kufanya ndoa na serikali. Serikali zote duniani ziko chini ya milki ya kanisa Katoliki, zote. Hakuna serikali ambayo haiko chini ya milki ya kanisa Katoliki, haipo. Kila serikali chini ya jua inamilikiwa na kanisa Katoliki, na hilo ni maandiko na ni lazima iwe hivyo. Huo ndio wa pili. Nafikiri tumemaliza. Karibuni sana. Hey, naeneza lisaa. Karibuni sana. Atakayekuwa na swali aya, karibu kaulize swali lako, niko tayari kujibu. Bwana wabariki sana. Nafikiri mmekula mmeshiba. Bwana wabariki. Karibu kwenye comment, karibu kwenye maswali. Amen.